Yeah. Mic check 1 Q.
What genius, yeah.
Yo, habari kwako ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, unaoyasikia shike ufike mbali. Ndugu mtangazaji wa hii habari anaitwa Shaulin. Hii inamuhusu ndugu mlalamikaji wa hali, sio wawili, sio mmoja, sio askari, sio msoja. Ugumu wa hali upo kwa kila anayesaka utajiri, haujaanza leo, toka enzi ya walionazo. Sasa kulikuwa na hali ngumu, waliojibana ndo waliopata. Kuwa na hela hajai kuwa rahisi toka mwanzo, anaeleweka kwa kila naye saka minago. Watu wanapambana kwa nguvu zao, ila bado nyuma pazia wanasiri kwenye mishe zao. Pesa bro ina mambo mengi, na usipoyafuata utajikuta tu umeganda nyuma, urudi mbele ya uendi. Hali nzuri hauwezi letewa na rais mtafutaji, ukilala basi deli utakuwa mlalamikaji. Inaeleweka, vyuma vimekaza cha kudeka, hakuna kukonea huruma ukilalama bro. Amini steling wa maisha yako ni we mwenyewe, na akili ndio mwongozo wa kila kitu, acha ubwege. Mlalamikaji sanuka toka gizani, so nalalamika huku umelala kitandani, kurupuka kuzisaka riziki rodi mtaani. Unapolalamika tu nadhani anayekusikia nani? Mlalamikaji sanuka toka gizani, so nalalamika huku umelala kitandani, kurupuka kuzisaka riziki rodi mtaani. Unapolalamika tu nadhani anayekusikia nani? Unafanya kazi ngumu, unapata hela funa nywea pombe na masela, unabwengea ndumu zinakupa stress ya kuona kila wakati mgumu. Upo resi kwenye matumizi na una majukumu. Hasa kwa nini usilalamike? Hali ngumu unajiletea mwenyewe bro, hauoni? Mbona wenzio tunachana nywele na tunafanya kazi moja, ujitambui mzee, jielewe, la sivyo utaishia kusota. Mlalamikaji sio kwamba haupati shida, ni umezidisha kushusha suruali. Kila hela unayopata we unaona bado haitoshi kutunzwa, kwa kuwa unazipenda sana bata, haupendi kujinyanyasa hata kidogo. Ukiwa nacho haujinyimi. Yani hela ya kula wiki mbili kwa mfumo wa kidogo kidogo, unaimaliza siku mbili kwa kujiachia kifogo. Una madem sita afu wote hawana kazi. Mjita wanakutegemea kama mzazi, kuanzia mavazi, maradhi na makazi. Baada ya kazi una kijue cha matumizi na washikaji. Mlalamikaji sanuka toka gizani, so nalalamika huku umelala kitandani, kurupuka kuzisaka riziki rodi mtaani. Unapolalamika tu nadhani anayekusikia nani? Mlalamikaji sanuka toka gizani, so nalalamika huku umelala kitandani, kurupuka kuzisaka riziki rodi mtaani. Unapolalamika tu nadhani anayekusikia nani? Haupendi kupitwa na wakati, hasa hiyo ni akili au mandazi, kwa kwenyeshi mvua liwake jua. Mlalamikaji unaishi kwa vibarua ila uporadhi. Kujichanga mwezi mzima ili tu ununue mguu wa laki upendeze, badala ya kuhifadhi uwe mtaji, unafanya birthday party kuikamilisha raha ya siku moja. Ukishiwa na sonona kwenye nafsi, unajikondesha bure unapowaza maisha magumu. Kuna kula kamsukule ukizipata, haubakizi akiba, starehe umeweka mbele. Bia tamu ndo mizuka unayopenda, sio mbege. Unajipa moyo ti maisha ni haya haya, hakuna maisha mengine. Mzee babu unajidanganya, umri unakwenda, so kila siku utakuwa kijana, ipo siku utazeeka, labda ufe kabla jawa msala uliolalamika nao mwaka jana. Hali mbaya, ushanunua magari na wanaishi kwao, sio kwa zari, walijituma huku wakilalamika hali ngumu, asa wewe unalalamika huku umelala kitandani. Mlalamikaji sanuka toka gizani, so nalalamika huku umelala kitandani, kurupuka kuzisaka riziki rodi mtaani. Unapolalamika tu nadhani anayekusikia nani? Mlalamikaji sanuka toka gizani, so nalalamika huku umelala kitandani, kurupuka kuzisaka riziki rodi mtaani. Unapolalamika tu nadhani anayekusikia nani?